Ukishindana siku zote na mamlaka utakuja utaumia. Kwa hiyo yatakiwa uende ufuate mamlaka kama yanavyotakiwa, au kama unaona kwamba unataka ubwabwaje, basi ukae pembeni uzungumze ukiwa pembeni, lakini ukiwa familia, basi mkono wetu sisi tutakushughulikia.
Umeasikia hapo maneno ya waziri wa TFF, anamaanisha rais wa TFF Wallace Karia. Tukumbuke hivi siku sio nyingi zilizopita Wallace Karia pamoja na Haji Manara walikuwa na kesi moja katika kamati ya nidhamu, lakini sasa siku ya jana kwenye press conference ya TFF rais ameongea maneno hayo, rais huyo Wallace Karia. Sasa baada ya Wallace Karia kuongea maneno hayo kupitia katika Instagram page ya Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba, ameposti clip ile kisha akaandika caption iliyosema familia yetu ya mpira haitaki watu wanaobwabwaja. Mimi nitaenda kusomea comments hapo chini zinasemaje. Tena ni comments kutoka kwa baadhi ya viongozi wa mpira.
Ukishindana siku zote na mamlaka.
Mtu wa kwanza ni Barbara Gonzalez, yeye amecomment pale emoji za moto, maana yake akionyesha kuwa ana support kitu ambacho Ahmed Ally amekisema pamoja na rais wa TFF ambaye amesema kwa familia yetu ya mpira haitaki watu wanaobwabwaja. Comment ya pili ni shabiki wa klabu ya Simba ambaye anafahamika sana hivi sasa, anaitwa Isazam. Yeye ameweka emoji za moto kama Barbara Gonzalez, lakini tofauti yake ameongeza baadhi ya alama za makofi. Tukumbuke kesi hiyo ambayo ilipelekwa katika kamati ya nidhamu ya TFF ilimalizika kwa Haji Sunday Manara kupewa faini ya kiasi fulani cha fedha, lakini pia kufungiwa katika soka kwa takribani miaka miwili hivi kama sikosei. Lakini baada ya kesi hiyo, siku mbili siku tatu, Haji Manara alionekana katika shughuli ya Dar es Salaam Young Africans, siku ya wananchi ama almaarufu sana Yanga Day. Baada ya Manara kuonekana katika shughuli hiyo, baadhi ya comment mbalimbali zikaanza kusema ya kuwa ameenda kinyume na adhabu aliyopewa na TFF, lakini watu wengine pia walisupport na kusema ya kuwa Manara alienda pale tu kama mtu aliyelipwa. Watu wakawa wanauliza amelipwa katika tukio gani? Ni tukio la kimpira, hivyo ikaonekana Haji huenda atapigwa faini nyingine, na TFF walimfungulia mashtaka baada ya siku ile ya wananchi, yeye pamoja na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said. Yapi ni maoni yako katika upande wa comment section hapo chini kwenye YouTube channel yetu ya Habari Kwanza? Unahisi Haji Sunday Manara pamoja na rais wa TFF wanahitajika kukaa na kumaliza mambo haya kwa ajili ya maendeleo ya kimpira, ama Haji Manara awadhibishwe kama ambavyo sheria inasema na inavyostahili kufanyika kwa mtu yoyote yule wa kimpira? Endelea kusalia Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo na burudani, bila kusahau interviews kali na uchambuzi wa matukio mbalimbali ambayo yanaendelea. Habari Kwanza ni habari kwa wakati.